Asanti, asanti, tuko sawa. Kuendelea.
Okay. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Nadhani hiki kitakuwa sasa ni part 2 ya yale ambayo tumezungumza mwanzo, na
Amen.
hatutakuwa na muda tena wa kusema turudie yale yote ambayo tumekwisha kuyazungumza. Kwa hivyo kwa muda huu mchache tutaendelea ili tumalize haya machache ambayo tulikuwa tumebakiza hapa.
Enyewe.
Na wakati ambapo tumeishia ilikuwa ni kwenye kitabu kile cha Yuda kinachotueleza kama kuna wale watu ambao wamejiingiza kwa siri, na hao watu wameharibu Injili. Kumbe kuna wale wanajiita ni watumishi wa Mungu, wanajifanya ni watumishi wa Mungu, lakini huku wanaharibu kabisa Injili ya Yesu Kristo.
Enyewe.
Injili ya Yesu Kristo, tumeona Yesu mwenyewe anaambia wanafunzi wake kwamba enendeni ulimwenguni mote mkahubiri habari njema kwa kila kiumbe, kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 16 na mstari wake wa 15, kila aaminie na kubatizwa.
Amen. Amen.
Alafu sasa tukaona kwenye kitabu cha Luka 24 na mstari wake wa 45. Luka 24 mstari wake wa 45, 24 45, ni pale Yesu anatuambia kwamba ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko, na akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba.
24. Amen. Amen.
Kumbe Yesu ametutuma tuwahubiri mataifa yote kwa habari ya toba na ondoleo la dhambi.
Amen.
Yesu ametuma watumishi wake wahubiri habari ya toba, wahubiri habari ya toba na ondoleo la dhambi. Hapo sasa ndio tunaona kumbe wamishonari wote, wainjilisti, mitume, manabii wanaopatikana leo, ujumbe ambao tumepewa na Yesu Kristo ni kuhubiri mataifa kwa habari ya toba na ondoleo la dhambi.
Amen.
Na huko mwanzoni kabisa tulisema kama toba, kuna kuungama na kuna toba.
Amen.
Kuna kuungama na kuna toba.
Amen.
Kwa hivyo tunachopashwa kuhubiri kama watu wa Mungu ni toba na ondoleo la dhambi. Alafu kuna vitu viwili hapa. Kuna toba na kuna kuungama. Kuungama ni kukubali makosa. Nilikuwa msharati, nilikuwa mchawi, nilikuwa mwenye fitina, nilikuwa mwenye hasira, nilikuwa mtu wa tabia mbaya. Sasa ninapokuja mbele za Yesu, ninaungama, ninakubali kwamba nina dhambi, ninakubali kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Amen.
Hiyo ndio tunaita kuungama. Sasa toba, habari ya toba ni kugeuka, kuachana na zile tabia zote ambazo nimezitaja hapa. Ni kugeuka sasa, kuanza maisha mapya ndani ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ni kama vile Ni kama vile niko pale Nairobi, alafu nataka niende Eldoret.
Amen.
Mie huyo ninaanza safari yangu naelekea Eldoret. Sijafika Eldoret, kuna mtu ananiambia, "Eh bwana, huko Eldoret kuna hatari, usiende Eldoret, kuna hatari. Kumbe wewe badilisha njia, unatakiwa uende Mombasa." Unaona, mie huyo nabadilisha njia, naanza kwenda Mombasa, siendi tena Eldoret, naenda Mombasa. Hiyo ndio tunaita toba, kutubu.
Amen.
Kutubu ni kugeuka.
Amen.
Unaona? Kwa hivyo nilikuwa mtu wa njia mbaya, mtu wa njia za kishetani, nilikuwa mtu ambaye nimedhibitiwa na dhambi. Sasa nimeamua kuacha dhambi ili sasa nikuwe mtu wa maisha mapya katika Yesu. Na Yesu amesema yeye ni upendo, na mimi ninapopokea Yesu, ule upendo wa Yesu unajaa ndani mwangu, alafu mimi naanza sasa kuishi maisha ya upendo, kuwapenda watu wa tabaka zote bila kubagua, huyu ni mtoto, huyu ni mama, huyu ni mzee, huyu ni mlemavu, sijui ni kilema. Unapenda watu wote. Huo ndio upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu Kristo haubagui.
Amen.
Lakini kule kwa shetani, shetani anabagua kwa sababu shetani yeye amejaa chuki. Unaona? Shetani yeye amejaa chuki.
Amen. Yes.
Kwa hiyo ukiamua kuungama ni kukubali, mimi nilikuwa mwenye chuki. Unakubali nilikuwa mwenye chuki. Unaona?
Amen.
Alafu sasa ninapokubali kutubu, sasa ndio sasa kule kugeuka, kuachana na chuki, panaingia upendo. Upendo una replace, unachukua nafasi ya chuki. Ndio maana Yesu amesema kwamba itahubiriwa dunia mzima habari ya toba na ondoleo la dhambi.
Amen. Amen. La dhambi.
Unaona? Yes. Kwa hiyo wamishonari, manabii, mitume wote wanatakiwa kufanya kazi hiyo. Sio kazi ya kuuza mafuta, hapana. Sio kazi ya kuuza maji. Sio kazi ya panda mbegu ndipo ubarikiwe, hapana. Mungu, ikiwa uko upande wa Mungu, ikiwa tu wewe uko upande wa Mungu, Mungu anataka aone kweli wewe ni hekalu lake, na hekalu lake ni mwili wangu na mambo yako yote ni hekalu lake Mungu. Anataka akikuona vyote viko safi, mwili uko safi na roho iko safi. Ndio maana anatuambia kwenye nyaraka za Paulo, anasema kwamba iweni wasafi wa mwili na roho.
Amen. Amen.
No. Tunaambiwa tuwe wasafi wa mwili na roho, na tunapokuwa wasafi wa mwili na roho ni pale tunampendeza Mungu na baraka zitatujia hata bila hatukuomba, sababu Mungu anasema kwamba yeye anajua tunahitaji nini.
Na roho.
Kwa hiyo anachohitaji kwetu, vile tumekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na yeye anataka aone sisi tukiishi maisha ya utakatifu,
Amen.
maisha ya kumpendeza yeye. Kwa hivyo somo letu litaendelea, tukipata nafasi wakati mwingine tutakwenda kuona utume wetu dunia nzima. Utume wetu tumetumwa kwenda dunia nzima, duniani kote
Amen.
ndipo kunastahili kuhubiriwa habari njema ya wokovu. Tunatakiwa twende dunia nzima, dunia nzima. Kwa hivyo tunaposema dunia nzima, Tunaposema dunia mzima ni kila mahali. Ndio maana Yesu anasema yeah.
Kila mahali, the whole world.
Nasemaje mpendwa?
Tunaposema kila mahali kwa Kiingereza tunasema the whole world. Kisha kwamba dunia nzima.
Yes. Amen.
Katika maeneo mengi. Amina.
Yeah. Na hiyo unaipata kwenye kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 24 na mstari wa 14.
Nasema hivi, and this gospel of the kingdom will be proclaimed throughout the whole world as a testimony to all nations, and then the end will come.
Amen.
Amina.
Na hilo ndilo neno la Mungu, kwamba habari njema ya ufalme, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu mzima.
Amina.
Katika ulimwengu mzima. Naona ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Lakini sasa watu wamesahau hili neno. Watu wameikalia kuuza mafuta. Unaona?
Amen. Hallelujah.
Watu wamekalia kuuza maji.
Hallelujah.
Watu wamekalia kununua vitambaa vya upako.
Hallelujah. Hallelujah.
Wamesahau kwamba injili ya kweli ni injili ya toba na ondoleo la dhambi. Na hiyo ndiyo injili itakayoondoa watu katika mateso walio nayo.
Hallelujah.
Unaona mpendwa? Na kwa sababu hayo yote inafanyika sababu gani?
Amen.
Watu wanaanza kuuza vitambaa ya upako, kuuza maji ya upako, kuuza mafuta ya upako. Hayo yote ni kwa sababu watu kuna kitu wamekikosa, ndio maana wanakimbia huko kote. Alafu na shetani amewateka nyara, anawatumia watu wao na kudhani kwamba wao wanadhani kwamba wanatumika na Mungu, kumbe wanamtumikia shetani bila kujua.
Hey, hallelujah.
Sababu Yesu hawezi kuuza uponyaji. Yesu akutumie wewe ili uanze kuuzisha uponyaji. Watu wakitaka kupata uponyaji wananunua pesa. Hapana, huyo sio Yesu wa kweli.
Amen.
Huyo sio Yesu wa kweli.
Amen. Hallelujah.
Ni nini ambacho watu wanakikosa? Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Soma Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume
sura ile ya kwanza mstari wa 8.
sura ya kwanza mstari ule wa 8, chapter 1 verses 8. That is Acts. Ule mstari wa 8 unasema hivi, but you will receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you will be my witness in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Amina. Thank you.
Kitu ambacho watu wamekosa ni ile nguvu ambayo imeongelewa hapa. Na kwa sababu wanataka waonekane wana nguvu, shetani amewapa nguvu wanayoitumia.
Sasa sio ile nguvu ambayo imesemewa hapa. Sababu hapo nakuta andiko linasema kwamba lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kuhubiri habari ya toba, habari ya ondoleo la dhambi, ni mtu ambaye amejaa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Lakini leo hiyo kuhubiriwa habari ya toba watu wameacha kando. Wanaanza kuhubiri habari ya mafuta ya upako. Watu wanahubiri habari ya maji. Nunua maji ya upako. Watu wanahubiri vitambaa vya upako. Nimeona wengine mpaka wanachukua vifyagio vya upako.
Amen. Amen. Amen.
Unaona? Aseme tunataka tumfyagie shetani. Wewe utamfyagia shetani na mfyagio, wewe unamjua shetani kweli wewe?
Amina, amina. Hallelujah.
Sasa hayo yote yanafanyika kwa sababu watu wale ambao wanasema ni watumishi wa Mungu hawana nguvu ya Mungu wa kweli.
Amen.
Hawana nguvu ya Roho Mtakatifu. Sababu ukisema Roho Mtakatifu unamsema Mungu wa kweli.
Amen.
Ukisema Roho Mtakatifu ndiye Yesu pekee aliyerudi na anafanya kazi ndani yetu kama Roho Mtakatifu.
Amen.
Hilo ndilo neno letu la leo.
Amen.
Ambalo kila mtu anatakiwa ahubiriwe habari ya toba, na kila muumini ni jukumu lake kwenda na kufanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Kila muumini ni jukumu lake kufanya hivyo. Hata wewe mpendwa, ni jukumu lako kufanya hivyo, na mwingine na mwingine na mwingine, kuwafanya mataifa wawe wanafunzi wa Yesu Kristo.
Amen.
Kuhubiri watu habari ya toba, habari ya dhambi, watu waache dhambi, watu wamgeukie Mungu. Unaona?
Amen.
Unaweza kuona sisi tumefanywa kuwa wana, tumekuwa watu wa miliki ya Mungu. Kwa hivyo Mungu anataka na sisi twende tuwafanye wengine wawe wana, ili na wao wawe watu wa miliki ya Mungu. Hayo ndio makusudi ya Mungu.
Amen. Amen.
Hayo ndio makusudi ya Mungu. Na Yesu akaweka mkazo kwenye kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19. Anasema, nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu na kuwafundisha yote niliyowaamuru. Tazama niko pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo tunapokwenda Yesu yeye hajatuacha, yuko pamoja.
Amen.
Ndio maana anatuhimiza kwamba twende tuhubiri watu habari ya dhambi, tuhubiri watu habari ya toba, watu wamgeukie Mungu.
Amen. Amen.
Kunabakia dakika ngapi muda wetu umalizike?
Dakika ni 40, lakini tutafika mahala tukamilishe ndiko. Tungali na dakika.
Alafu sasa kinachohitajika ni kwamba wengine wamoja wanaweza kwenda, wale ambao wamepata muda wa kwenda, kwa sababu huu sio muda wa kuchelewa.
Amen.
Na wengine wanaweza kutuma wengine waende, manake fedha, mali za watu ili kusapoti wale wanaokwenda kufanya injili.
Amen.
Na wengine wanaweza kukaa kwa magoti kuwaombea wale wanaokwenda kufanya injili.
Amen.
Hizo ndio njia za kusapoti Wamoja wanakwenda, wengine wanawasapoti kwenda. Yule ambaye ametoa fedha yake kusapoti Injili na yeye amekuwa anaenda pamoja na wale watu kupitia mali yake, kupitia fedha yake.
Amina.
Na yule ambaye amekaa kwa magoti na yeye ameenda na wale watu kuhubiri Injili kupitia maombi, kwa sababu katika maombi pia mna nguvu.
Amen. Amen.
Kwa hivyo ni lazima watu waende ili kufanya mataifa kwa wanafunzi wa Yesu Kristo.
Amen.
Kisoma kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 13, anasema hivi. Warumi sura 10 mstari wa 13 anasema hivi: kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Amen.
Amen.
Amen. Amina.
Kwa hiyo tunaona kumbe wale watu ambao tunasema wahubiriwe, maandiko yanasema kwamba kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kila ambaye ataliitia jina la Bwana, kila ambaye atakiri jina la Bwana, huyo ataokoka.
Amen.
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Kumbe imani huja kwa kusikia. Lazima kuwe na watu watakao kwenda na kuhubiri ili watu wasikie habari njema, ili waamini.
Amen. Amen.
Na hao ambao watakwenda, watakwendaje wasipopelekwa? Lazima kuwe na support ya kuwapeleka, kuwapush waende mbele.
Amen.
Alafu na wale wa kuwaombea pia wanaandamana na wao katika maombi. Alafu wanasema kwamba ni mizuri kama nini. Manake ni mizuri sana, ni jambo la maana sana kwenda na kuhubiri Injili. Miguu
Amen.
ni mizuri kama nini miguu yao wanaohubiri habari ya mema. Manake wale wanaokwenda na kuhubiri ni waheri,
Amen.
wamejaliwa na Mungu. Kumbe twende na tuwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Hilo ndilo agizo kuu, hilo ndilo agizo kuu ambalo tumeagizwa na Bwana.
Hallelujah.
Hilo ndilo agizo kuu ambalo tumeagizwa na Yesu Kristo.
Hallelujah. Amen.
Na Bwana atubariki sana. Amen.
Amen. Amina.
Tuombe Mungu kwa kumaliza.
Asante.
Baba yetu na Mungu wetu mweza wa yote, mfalme kimbilio, mwamba imara, mfalme wa wafalme, tuko mbele zako Yesu, neno lako ndilo hilo. Tunakushukuru katika kila jambo ulivyotuwezesha. Asante mwamba, asante kiongozi mwema, asante Jehova Nisi. Tunamweka kijana wako huyu James mikononi mwako Bwana, endelea kumpa hamu na kiu ya neno lako ili tuendelee kujifunza kila wakati.
Asante.
Baba yetu, tunamweka mikononi mwako Bwana, kama alivyojitolea kwa kazi yako Mungu, endelea kumkumbuka katika mahitaji yake Yesu.
Asante. Asante Kristo.
Ni mwanadamu kama wanadamu wengine, anawaza kama wanadamu wengine, lakini Bwana wewe unaweza kumfanya kuwa wa tofauti na kubadilisha maisha yake ili awe msaada kwa watu wengi, katika jina la Yesu aliye hai.
Asante. Asante.
Fanikisha mambo yake Bwana, kama ilivyo ahadi yako kwamba wale wanaonitafuta kwa bidii watakuona Mungu.
Asante.
Nasi tunaomba Bwana James umuone alipo na Bwana umkumbuke katika mahitaji yake.
Oh,
Asante Bwana. Cha kwanza umuwezeshe kuishi maisha ya utakaso, maisha ya utakatifu.
asante.
Cha pili umpe kiu ya kukutumikia sana, apende kukutumikia Mungu. Na cha tatu Bwana, mjaze Roho wako Mtakatifu awe ndani mwake na awe mwalimu kwake siku zote, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Oh, ndio. Oh, asante.
Ninawaweka na wote wanaotufuatilia katika mtandao wa kijamii, enda kuwabariki Bwana wa majeshi, enda kuwakumbuka mahali popote walipo.
Hey, hey, wabariki.
Walio na mahitaji Bwana ukawajibu, ukutane na wao.
Oh, asante.
Wanaokutafuta usiku na mchana Bwana ukutane nao, ukazungumze nao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Asante.
Bwana wetu, tunaomba amani yako Bwana ipitayo fahamu za wanadamu wote, amani yako idumu katika maisha yetu, na baraka zako kutoka juu Bwana ziambatane nasi popote tulipo, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo Mwokozi tunaomba na kuamini, amen.
Asante. Amen. Amen. Amen.
Amen. Asante sana.
Asante.